Mfano wote ni wafanyakazi. Sasa wewe unayegawa au wewe unayetoa talaka, unajuaje kwamba mwanamke huyu na yeye amechangia katika hii familia? Maana unakuta mwanaume mwingine pamoja na kwamba na yeye ni mwanaume, anakuwa anafanya kazi zake, anapata hela, lakini anafanyia mambo mengine, ila mwanamke ndo anakaa anashughulika na kuilinda familia yake. Muda wa ugawaji, mwanaume anadai haki yake, na unakuta mwanamke mwingine kama vile ulivyosema, ana mshahara, lakini akipata mshahara wake mali yake anaifanyia mambo mengine, au nyumbani anapeleka, au ndo hivyo magauni na kadhalika. Sasa je, wewe mgawaji wa talaka unajuaje kwamba wote hao wamehusika kuilinda mali yao au wamechangia katika familia yao?
Mahakama tunaamua kadri ya yale mnayoeleza. Sisi tunapoingia pale mahakama tunaingia na kalamu tu na sheria. Kwa hiyo yale mnayoeleza, itakapofikia hatua mnauliza kwamba sasa hii ndoa ilikuwa na mali gani, au wewe katika ndoa hiyo mlikuwa mmechuma mali gani kwa pamoja. Taeleza hii nyumba, tuna nyumba iko Kibaoni. Hiyo nyumba thamani yake shilingi ngapi? Ni shilingi milioni 20. Kwenye milioni 20 wewe ulichangia hapo kitu gani? Utasema nilinunua mfuko mmoja wa sementi au mifuko mitano ya sementi. Ulinunua wapi? Una risiti labda, au kuna mtu ambaye labda fundi aliyejenga pale ulimlipa hata mshahara wewe? Unasema ndio. Kuna fundi atakuja kutoa ushahidi nilipomlipa hela ya ujenzi. Kwa hiyo shahidi namba moja ni wewe. Shahidi namba mbili anakuja fundi, anaeleza kwamba mimi kweli niliajiriwa na huyu mama nipige bati, na hizi bati tulizinunua kwa mtu fulani tukapaua. Mume anauliza, he, naona una maswala kumuuliza? Anasema kwa kweli huyu mama ndo alinunua zile bati. Kwa hiyo tumeshajua kwamba ni amechangia kiasi fulani. Mwingine atasema huyu mama hakuwahi kutoa hata 100. Kama alitoa hizo hela aseme alimpa nani? Mimi sikuwahi kuziona hapa. Kama aliweka hela hapa aseme. Unaulizwa, hivi unafahamu fundi aliyejenga hii nyumba ni nani? Hujui. Unajua alimlipa shilingi ngapi? Unajua ilikula mifuko mingapi ya sementi hii nyumba? Hujui. Nondo ngapi? Sijui. Bati? Sijui. Wewe ulikuwa unafanya nini? Anasema mimi kwa kweli nilikuwa nawapikia mafundi ugali. Si ndio? Kwa hiyo tutakuja kipindi sasa tunagawa. Tunaangalia ugali huu pamoja na kutunza hii nyumba upewe asilimia ngapi?
Hapa umesema watoto ni mali ya nani? Ya mme.
Mali?
Ya mme. Watoto mali ya mme. Sasa ikifikia sasa kipindi mimi na mme wangu tunataka tuachane, tuna mali zetu, kila kitu chetu na watoto wetu. Wengine niseme wadogo miaka 2, 3 hivyo hadi 10 watoto. Hapo inakuwaje kwenye ugawaji wa mali na hao watoto?
Wale watoto tunaangalia wana miaka 7 kushuka chini. Watoto hawa wengine ni wa kike, watoto hao wanatakiwa wakae na nani? Na mama. Lakini wakikaa kwa mama watunzwe na nani? Na baba. Si ndio? Kwa hiyo watoto hawapo kwenye mgao, isipokuwa matunzo yapo. Na katika kuamua watoto wakae kwa nani, tunaweza tukapokea taarifa kuhusiana na mama au baba. Kwa mfano, mama anaishi kwenye madanguro humo, anaweza kaharibu wale watoto, au analeta wanaume pale nyumbani. Wale watoto wanaume wanaweza kaharibu wale watoto au wakafundisha tabia mbaya. Kwa hiyo baba anaweza kaomba kwamba huyu mama hawezi kukaa na watoto kwa tabia hizi, atawaharibu. Kwa hiyo tunajua namna nyingine, aidha tuwatoe, au baba anaomba watoto wenye miaka zaidi ya 8 kwenda juu, lakini huyo mwanaume labda ni mlevi au ni mvuta bangi ambaye hawezi kulelea watoto. Watoto wanabakia kwa nani? Wanabakia kwa mama, lakini wa kuwatunza ni baba.
Mfanyakazi, alafu yule mwanamke sio mfanyakazi. Mwanaume anapokuwa amepata pesa analeta kwa mke wake kwamba mimi nimepata kiasi kadhaa. Kwa wakati huo unakuta hata wamepanga. Sasa mwanaume anamshirikisha kimawazo mwanamke kwamba hizi pesa nizifanyie nini? Mimi nilikuwa naona tununue gari, lakini mwanamke anamwambia naona tungejenga nyumba, tununue uwanja tujenge. Ile nyumba inaenda inaenda. Sasa wanapokuwa wamekosana, unakuta mwanaume anamwambia hizi pesa hazikuhusu wala hii nyumba haikuhusu kabisa, lakini mwanamke alitoa mchango wake hata wa mawazo. Je, kisheria mwanamke yule ana haki kwenye ile nyumba?
Mwanamke labda amekuchemshia maji asubuhi, umeoga, umekunywa na chai, amekufulia nguo, umeenda kazini. Kule kazini usingekuwa una mama anakufanyia kazi huko nyumbani, ina maana ungemlipa house girl mshahara huko nyumbani, si ndio? Ina maana mama anachokifanya kazi, ndio maana ile kazi anazofanya mama, domestic hizi activities, Zinachangia kwenye pato la taifa, amini kwenye pato la familia. Kwa hiyo ikitokea ni wanataka kuachana, yule mama ana mgao wake. Kwa hiyo sio lazima mgao, joint effort ya ndoa, sio lazima wewe mama uende ukalime kibarua. Mume anaamka asubuhi anaenda. Hebu jiulize kwamba mume ameamka asubuhi ameenda kazini, na wewe ukasema hapa nyumbani tusifanye kazi, ukaondoka ukaenda kulima kibarua, ukaja na shilingi 5,000 ukamwambia nenda kanunue simenti, lakini watoto hawajala, jioni hapo nyumbani na chakula hakipo, nyumba ni chafu. Kwa hiyo mwanaume anatoka kazini anambia bana, shika nguo hizo hapo tufue na mimi nasonge ugali hapo nyumbani hapata pakalika. Ndio maana hizo kazi zote anafanya mama. Kufanya kazi kwa yule mama sio kama ni bure, ni kuchangia kipato cha familia.